Na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, wawaniaji mbalimbali watakaoshiriki kwenye uchaguzi wa mchujo wa chama hicho kwamba utakuwa huru na wa haki. Raila akiwapokea baadhi ya viongozi wa eneo la Gusii waliokihama chama cha ODM, alitoa wito wa umoja akiwahimiza watakaoshindwa kwenye uchaguzi huo wa mchujo kuwaunga mkono watakaoibuka washindi wa mchujo huo.
Na sisi wenyewe kama viongozi wa chama ya kitaifa huko juu tuligundua hiyo na tukakiri ya kwamba kulikuwa na makosa, na tukaunda jopo kazi ifanye uchunguzi, itueleze ni kitu gani ilifanyika na ni wapi. Hii jopo kazi ilizuru Kenya mzima, kenda katika kila branch ikauliza watu ni nini na nini na nini, na moja ya sababu ni hii mambo ya uteuzi. Sasa wakaandika ripoti. Kuna sababu zingine, lakini kwa sababu hii ndio yenyewe maongezi yake, tukasema tutarekebisha mambo ya uteuzi. Members will vote either by a show of hands or by division, this way, this way, or through secret ballot. Members themselves agree. We are going to do secret ballot, we are going to do a show of hands, we are going to go do a division. Because it's easy. Kama mtu hajatosheka inarudiwa. Kama hajatosheka tena inarudiwa. Kama hajatosheka tena inarudiwa mpaka aridhike kwamba ameshindwa.
You know I've been the deputy party leader for Kenya. You know I have been in politics for about 18 years. You know I highly, highly respect you. We pray that God gives you the energy and the strength to become the president of this country, because I believe in you. I believe in what you say and I believe in what you talk about.
I've noted it. Sawa.